Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Alikiba ameweza kuachia bwana video ya wimbo wake pendwa kabisa kutoka kwenye albamu yake.
Sawa?
Alafu najua ni kama masiala, huenda hata Alikiba alikuwa hategemei kwamba huu wimbo ndio utakuwa wimbo pendwa kwenye albamu yake Utu.
Mm. Yep. Sawa. Kwanza pale tu kwamba huenda kuna nyingine ambayo anaielewa sana, lakini mashabiki wakaelewa nyingine ambayo, lakini mara ya kwanza kipindi natoka mke wake ndo alisema kwamba umeshaisikiliza Utu, yani ndio kama yani mwenyewe wanaikubali. Inaonekana kabisa yani hata familia wanaikubali. Wasema hii ngoma ni kali sana hii. Hii ngoma jamani ni ya moto.
Kwanza kalianza kutembea kale ka video ka Keituga alivyokuwa anacheza mle, alipokuwa wanafanya listening party, watu wakaanza kuielewa, akasema Keituga akasema mimi bwana sisemi album ni mbaya, ila huu wimbo napenda sana Alikiba akiwa analilia mapenzi,
Okay. Ameimba sana.
yani anaimba, yani anauvaga husika.
Sawa. Watu wakakuta wameielewa sana. Na hii video pia Alikiba anasema kwamba watu ndo wamepitisha, naye akasema kwamba hii basi wameomba wengi sana, kwa sababu alisema kwamba jamani, nahitaji nione maoni yenu, ni ngoma gani, video gani mnataka tuachie rasmi, yani kuanzia sasa hivi. Watu wakaanza kumwambia kwamba tunataka ngoma hii, tunataka ngoma hii, wengine Utu ikapata kula nyingi sana, na Alikiba akasema kwamba okay, basi nimepitisha Utu, itakuwa ndo video ambayo itakuja kutoka siku ya Ijumaa ambayo ni leo, na yeye pia ameweza kuachia rasmi.
Lakini hebu tuangalie hapa alafu maoni yangu nitayatoa baadaye. Ngoma ni kali sana, video ni kali sana. Sijajua imeshutiwa wapi. Unazo data?
Sijajua ni sehemu gani, kwani hajaandika location labda nini sehemu iliposhutiwa.
Hapa video bwana hii imeshutiwa Horombo Huts in Mount Kilimanjaro. Ndio maana hata ilivyoanza hivyo unaona ule ukungu fulani hivi.
Kungu ya sure. Kweli nisikia kweli kuna mtu alisema, niliona pia akisema kwamba imeshutiwa Kilimanjaro.
Mount Kilimanjaro.
Sawa? Location zipo nyingi sana. Nasema tu wasanii waga wataki kujituma.
Anasema mita 3700 above the sea level.
Okay? Juu kabisa uwandani.
Juu. Kumbe bana alikuwa kule juu kabisa.
Okay.
Wakatoka pale wakaenda kwenye ziwa Duruti Arusha kule.
Okay.
Bwana. Lakini vile vile walipotoka hapo wakaenda kwenye Funny Retreat Hotel. Funny Retreat Hotel wakashuti pia. Lakini vile vile wakatoka pale basi nadhani ndo hapo wanakomea. Alafu director ni Ivan.
Okay. Kwa maana yake ni hapa hapa tu nyumbani.
Hapa nyumbani.
Sawa?
Hapa nyumbani kuna mazingira.
Mengi sana. Nasema tu wasanii ni wavivu. Yaani sisi mimi sometimes waga unakuta nafanya ile tour, natembea labda naenda sehemu fulani, sehemu tofauti tofauti, kwa ajili ya mishemishe zangu. Unakuta kuna mazingira unasema da, mbona mazingira safi sana haya ni kama ingekuwa ni movie, unaweza kuwaza kama ni movie hapo au kama ni ngoma fulani hivi ina sound sana. Sema tu ndio hivyo, wasanii wetu wenyewe huwa wanafikiria tu mjini, Zanzibar, Omani, Dubai, wapi. Tuna mazingira hapa Bongo tu ambayo ni mazuri sana. Sema tu madirector wenyewe ndio wanakuwa pia hawajui mazingira. Unajua director kwa wewe unajua mambo mengi Umeshazunguka sehemu tofauti tofauti, sehemu nyingi. Yaani director utakuwa umeshatembea miji na vijiji, unavijua vyote vizuri kwamba sehemu fulani kuna mazingira fresh. Tukienda kule nini fresh, tutapata mazingira safi, video itakuwa na quality nzuri, itakuwa na muonekano mzuri sana wa kuvutia.
Sasa kama huko hivi manake hadi ushagawahi kwendako kidogo.
Yeah. Kwa hiyo msanii anaweza akasema tu mwenyewe tuende sehemu fulani. Director lazima ndio unajua kila kitu, na direct hiki tunaenda sehemu fulani, hiki kipande tutakao tukichukulia mazingira fulani mazuri mazuri fulani hivi, fresh, mambo kama hayo.
Nilikuwa najiuliza hapa kwamba hii video singe sound sana endapo angemtumia mke wake. Kama video vixen. Kwa sababu
Yeah, lakini pia inategemeana Alikiba mwenyewe na mke wake, kwa sababu huenda Alikiba hapendi kumexpose mke wake, kumweka kwenye ma video yake si ni nini, hapendi.
Alafu pia mwanamke onda pia na yeye hapendi hayo mambo, inategemeana, huwezi ukaingilia familia. Alafu director mwenyewe, turudi pale pale kwa director ndo anaamua kwamba tukimtumia mtu fulani angesema ina sound Alikiba endapo tukimtumia mke wako, yani kwenye hii video ili iweze kwenda mbali zaidi, na ionekane uhalisia kwamba umeimba kwa ajili ya mwanamke fulani ambaye unampenda, tumtumie mke wako. Director angesimama akasema ile point, basi inge sound sana, lakini madirector pia ile kufanya maamuzi yaliyo sahihi ndio sometimes ikapoteza uhalisia. Lakini sio mbaya, video ni kali au unaionaje?
Video ni kali.
Sana.
Video ni kali sana.
Video ni kali hivyo.
Binafsi nimeielewa na inaonekana kulikuwa na baridi sana.
Ya Kilimanjaro si unaona.
Manake ndo ile sasa kwamba bwana, tulikuwa tunashoot dakika 2 tunatulia kwanza. Unakumbuka kasi ilikuwa ni video ya nani hiyo? Diamond, kuna video fulani hivi ashagawahi kusema walikuwa na shoot dakika 2 wanatulia kwanza.
Diamond si
Baridi kali.
au si ndo mnazi au?
Eh?
Huo mnazi.
Hamna, yani video ya zamani sio hii.
Okay.
Yeah. Ilikuwa sasa tulikuwa tunashoot dakika 2 tunatulia. Baridi kali, sijui ilikuwa ni wapi. Unaona? Kwa hiyo maana yake katika kufanya pia video watu wanajitolea sana. Utu bwana, ndani ya masaa mawili ilikuwa na views 12,000.
No tatizo. Masaa mawili 12,000.
Views 12,000. Imejam.
Au itakuwa imebanana kule, yani views wamebanana wengi sana, yani mpaka unashindwa ku update kwa wakati. Mbona chache sana kwa sababu si kawaida. Watu
Likes 15,000, hapo ndo utaona sasa.
wale watu ambao
Likes 15,000, yani maana yake views 12,000 alafu likes 15,000. Imejamu hii ngoma
Of course, kwa sababu kama walio like ni wengi, alafu walio view sasa maana yake like, au mtu anaweza ka like tu akatembea.
kuliko walio view. Wakati automatically views wanatakiwa wawe wengi.
Au mtu anaweza ka like akatembea bila kuangalia video, kitu ambacho hakiwezekani kwa asilimia mara nyingi. Kwa hiyo inaonekana kuna jam.
Yaani kwa kawaida views wanatakiwa wawe wengi kuliko likes. Kwa hiyo imejaa.
Okay. Kwa hiyo
Alafu pia akaja akapini comment yake hapa, anasema kwamba Utu video was shoot at Horombo Huts in Mount Kilimanjaro, beautiful place located in Kilimanjaro Mountain, 3700 mita above the sea level, Lake Duluti in Arusha City na Fine Retreat Hotel. Bwana. Sasa kwamba Alikiba he never disappoints. Only one king in Africa. Kwa sababu kwamba this guy vocal ni hatari. East Africa yote, king of Bongo Flava. Ni baadhi ya comment za watu. Sijui ni gani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.